Sawa. You know they have to write officially to the ministry because this was done by the so wewe huwa uko na shida, you know sasa warudi kwa ministry neno then sisi, lakini for now we know this is the official road and it has to remain official till further advice. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Hapo umenimaliza. Amani ya Bwana idumishwe. Sasa. Sasa. Jamani, tumenio sisi hatuna kitu yote, hatuna shida na yeye. Haja yetu ni barabara tu ifunguliwe. Mchanga wake ile ameweka tutamwekea pale kando, ni mchanga tu, hakuna mawe, hakuna nini, ameweka tu mchanga just to block us. Tutaweka hiyo mchanga kando, sisi tuweze kupita. Mimi nakushukuru Bwana OCS kwa kazi nzuri na ushirikiano wako na watu wetu, na sisi tutafanya kwa ile amani, hakuna kitu hapa itaguswa, watu wangu wawe na mahali. Hata wewe mwenyewe tukiwa na shida ya wale wakali kwanza vile wanatusumbua huko chini, hatuwezi tunaweza kupita hapo kwenda kufikia usalama.
Hata juzi walirespond vizuri sana wakati wa ile
Ile crime, yes. Hasa kama hiyo barabara imefungwa, niambiwe tunaambiwa tunapitia barabara kuna mto. Wewe utapanda gari hiyo Land Rover itapanda kwa mto kweli?
Kukiwa kunanyesha.
Haiwezi.
Haiwezi kuwa kule,
Hiyo dau tumeambiwa kuna dau tumewekewa ya kupanda kuvukisha huko.
haiwezi kwenda kule, haki yako isiingilie Kweli.
Asanteni Bwana OCS. Ya mwingine. Thank you, sir. Mimi I thank you. Asante sana.
Gavana hoye! Gavana hoye! Gavana hoye!
OCS hoye!
Barabara ifunguliwe.
Well done. Mambo imeisha. Not forget, eh? Mambo imeisha. Iko shida nyingine? Hata mimi nitafute tinga. Ije. Tulete hiyo tinga. Ngoja niulizie tinga bwana.
Haya haya, uliza tinga. Sasa hivi.
Kuja hapa wewe. Huko unakumbuka ile kuja kufungue ile tinga. Kuja mwenyewe ufungue. Si kwamba tumetoka hakuna shida. Kilonzo. Niambie mmemaliza? Nini kispare? Una Basi wakimaliza tafadhali unijulishe because kuna mahali nataka mnifungulie barabara kwanza, alafu ndio twende tukatangaza ile ingine. Sawa sawa? Haya, asante. So hiyo mambo imemalizika.
Hii njia mheshimiwa, tunataka ifunguliwe. Ni mbovu sana.
Sasa wewe
Hii njia ni mbovu sana hii njia.
hii haina shida. No, hii najua. Hii tumeipanga, tutaifungua. Tunapata tu grader niifungue hii njia.
Sawa sawa.
Hii nitaifungua. Hata msiwe na wasiwasi. Mambo imeisha wazee.
Imeisha.
Sasa hapa kuna mtu sijui nani nani hapa hii story.
Lakini haijaisha, lakini wakikufuata na bahasha usinisahau bwana.
Hamna hiyo. Eh? Mzee Masha hiyo ushasema bana. Hiyo bahasha ushaniambia.
Anakukumbusha bwana.
Sitasahau.
Wakiwa na mezani, ngoja kidogo.
Eh. Naambia na mzee Tela hii.
Haya, mpeni bahasha huyu. Gavana, saruji yetu ilisimama kule saruji.
Ni yangu. Nimewambia itafika.
Kando kidogo.
Eh. Haya, watu wapite sawa sawa.
Kando
Twende kando. Haya.
Kisalumana, akina maana.
Tumekuwa tunakabiliana na gavana alikuwa jaribu kushughulikia barabara inayofanyika eneo ya Kiembeni. Tunaripoti kutoka Kiembeni station. Kwa yale yabakia tutawapatia.
Bombo hoi.
Organize tinga, tu karabati kidogo. Ikitoka hapo tu kazi ya kwanza ilikuwa tu tunarudi pale Mchanga, na Luganja na coordinate hiyo operation hiyo barabara, alafu tinga itoke hapo iende kwa kazi nyingine. Si sawa? Hiyo barabara yetu itakuwa iko sawa? Iko sawa. Kama yeye yuko na matatizo apeleke Mbogo kotini. Mimi niko tayari nipeleke kotini kwa sababu ya watu wangu. Si sawa? Nimemuonesha Luganja sasa hivi. Yaani for wazungu wanasema for your eyes only. Barabara hii yetu hii kutoka hapo mwisho wa Kabro iende mpaka Kashani Primary, Kashani Secondary ile mix, iende izunguke mpaka Utange madukani. Hiyo barabara imepitishwa na bajeti yake iko tayari 126 million. No, 286 million. Hiyo imepitishwa na serikali. Nimemuonesha huyu.
Nimeona.
Ameona au umekuona?
Gavana Mbogo hoye! Gavana Mbogo hoye!
DP mwenyewe alitoa ahadi na hiyo barabara ishafanyiwa, ni anytime sasa ipeane contractor aingie atufungulie hiyo barabara mpaka huko tuwe tumemaliza na hiyo story. Alafu hizo zingine zetu za ndani Mbogo atang'ang'ana mwenyewe hapa na pale, nitahaso tumalize hizo vitu zingine. Au namna gani? Si namna hiyo?
Ndio.
Alafu hiyo mambo ingine tutakuwa na mzee tarehe mwisho wa mwezi, DP atakuja hapa tena, tutakwenda Majaoni, zile ekari 444 zimegawanywa, title deed ziko tayari. Mwisho wa mwezi tutakwenda Majaoni pale tupeane title kwa wale watu wetu 3,500. Hizo ziko ready.
Gavana Mbogo hoye! Gavana Mbogo hoye!
Nafanya sifanyi wazee? Ah, basi mimi naachia hapo sasa.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka.
Ehe.